Anakurejeshea uhai wako kama tai. Nimeeleza hiyo kifungo kwa sababu hiyo kifungo ina maana kwangu mimi na wewe wakati wa jioni ya leo, ya kwamba Bwana atuponye na atusaidie. Marko 2. Naenda kwa Agano Jipya kuhusu uponyaji. Wacha niingie katika uponyaji kabisa. Nisame ndani ya neno la uponyaji. Yesu Kristo ni mponyaji. Yeye ni Bwana tena yeye ni mponyaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaangalia Marko 2 kuanzia mstari wa kwanza. Marko sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Nasema hivi. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, akawasanyikia watu wengi, asiyebaki nafasi
Isibaki nafasi.
hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wamletao mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na wale walipokuwa hawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliotoboa dari pale palipokuwapo, na wakaishi wakipunja, wakamletemesha
Wakaturumusha
godoro alilolalia yule mwenye kupoza.
godoro.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi
Wacha tu hapo kwanza. Bwana asifiwe sana, twende polepole. Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba aliingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, na ikawa kwamba yumo, yani yumo nyumbani, na wakakusanyika watu wengi sana, walikusanyika hata isibaki nafasi. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba ikawa akisema nao neno lake, ambao mimi nazungumza juu ya neno la Yesu. Alisema nao neno lake, wakaja watu wanne wakibeba mtu mwenye kupooza amechukuliwa na watu wanne. Alipokuwa hawawezi kumkaribia, Biblia inasema kama wakapa na wakakisha wakavunja wakateremusa na godoro lake alilolala yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Biblia inasema wao watu waliona, Yesu aliona imani yao, wakibeba huyu mtu amepooza miaka nyingi. Huyu mtu alikuwa na shida, alikuwa amelemewa, wanamleta kwa Yesu. Bwana asifiwe sana, ili aweze kuponywa na Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba waliturumuka hiyo godoro, yeye angeliweza kuwa na imani, maana alikuwa amepooza, amekwisha, ni mgonjwa. Lakini imani yao, Yesu akasema, wakati aliona imani yao, akaambiwa, mwana wangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Umesamehewa dhambi yako. Hata leo jioni ya leo Bwana amekusamehe dhambi zako. Maana Bwana Yesu ameona imani yako leo. Wewe umekuja kutoka mbali, umefika mahali hapa Osere ili kusikia neno la Mungu. Bwana ameona imani yako na anaenda kukuponya wakati wa jioni ya leo. Amekusamehe dhambi zako wakati wa jioni ya leo. Haleluya. Amesamehewa dhambi zako. Na watu wanajua wale kulikuwa ni Wakalidayo na wale ambao ni Wafarisayo wakaanza kunung'unika, wakasema huyu mtu ana uwezo gani hata kusamehe dhambi? Na Yesu akasema ni vipi? Hebu soma hapo kiendelea. Ni vipi ninapaswa kusema?
Yesu asifiwe. Naenda kufundisha juu ya mama aliyejitolea kubeba taifa ama boma ama familia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mama katika Biblia ni Esther. Biblia yangu inaniambia Esther alisimama katika taifa, akasimama kwa upande wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Esther hapa awali, wakati alikuwa msichana, kuna matangazo ilikuja kwamba mfalme anahitaji wasichana ama anahitaji kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mfalme alihitaji kuoa, kila mtu aliye na msichana alianza kutengeneza mtoto wake awe mrembo zaidi ili ampeleke mbele, labda anaweza chaguliwa na akapata hiyo kibali kuwa mke wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliweza kuchagua Esther kati ya wale wasichana walikuwa wakipitishwa mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipata kibali ya kuchaguliwa kuwa mke wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na sababu ya Esther kuchaguliwa kwa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kutakuwa hapo mbele, hapo nyuma kuna mtu ambaye atainuka kwa ufalme wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumetaja mtu wa kwanza ni Esther. Mtu wa pili Hamani akainuka. Wakati ule Esther alikuwa amechaguliwa kuwa mke wa mfalme. Alikuwa malikia kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akainuka, akawa adui ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mfalme alimpa Hamani kuwa mkuu kusimamia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Akawa adui ya Wayahudi, na Esther alikuwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjomba, mtu wa tatu, mjomba wa Esther alikuwa anaitwa Mordekai. Wakati ule Hamani akatangaza, akaandika mabarua, akaagiza mabarua ziandikwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Esther 3 mstari wa 13 kidogo. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachagua mahali hayo kuwa nyara. Na kile ya andiko kupigwa mbiu katika kila jimbo likatangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Ukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, mbali mji wa Shusha ukafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mabarua ziliandikwa, mji wa Shushani ambaye ilikuwa mji ya Wayahudi ukawa unafadhaika sana, kwa sababu imetangazwa kwamba Wayahudi wote watauawa, wote wataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa na hiyo hofu. Tukienda kwa Esther 4 mstari wa kwanza, Mordekai alipojua mambo hayo, alipojua tu kwamba Wayahudi wanaenda kuangamizwa, alizirarua nguo zake aliyofanyika, akajivika magunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tusome. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai aliposikia kwamba wanaenda kuangamizwa, alizirarua nguo zake akajivika kwa sababu ya Wayahudi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Twende hiyo 4:12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esther jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ikakujia Esther kwamba hata na wewe, kwa sababu wewe ni Myahudi, usidhani hata na wewe utaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa hata na wewe utaangamia pamoja na mlango wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukakusanye Wayahudi wote walio hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, siku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 16. Esther aliweza kupeleka habari kwa Mordekai kwamba mfunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine labda anaweza hisi uchungu kwamba sisi tunaenda kuangamia na hajui atafanya nini. Mordekai amepata jibu kwa Esther kwamba mfunge. Fungeni, msile chakula usiku wala mchana kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Akachagua kwamba sisi tusipofunga na kuomba hatutapata ile tunataka kwa Mungu, hatutajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana haikuwa rahisi. Unatoa mtu anayefanya kazi na mfalme useme kwamba ati utamuoa, labda mfalme alikuwa na pendo zaidi juu yake. Haikuwa rahisi Esther apate hiyo kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Twende 5, Esther 5 kubwa. Ikawa siku ya 3 Esther akajivika mavazi ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther alipojitengeneza akavaa mavazi ya kimalikia ya kifalme, akatoka nje akasimama uani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata kibali kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.